Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo huwa yanabadilika, mambo huwa hayawi yale yale. Leo ni Jumatatu, kesho ni Jumanne, kesho kutwa ni Jumatano, yani siku huwa hazifanani. Upande wa klabu ya Yanga mambo yameanza kubadilika, yani kutoka kwenye matokeo ya ushindi sasa kila mchezo imekuwa ni sare, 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 jambo ambalo limeanza kuwapa wasiwasi mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba huenda ubingwa ukawa ni mgumu, yani ukaona mambo yamebadilika. Simba akawa anamkaribia Yanga na mwisho wa siku mambo yaanze kuwa magumu. Sasa baada ya matokeo ya sare dhidi ya Tanzania Prisons, Haji Manara ameweza kufunguka. Kabla ya mchezo huo, Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, Juma Shaban, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yani Kibangala, Khalid Aucho, Sure Boy, Jesus Moloko, Saido Ntibazonkiza, Feisal Salum Mtoto, Fiston Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwa Abutwalib Mshery, Baka, Dickson Job, Yasin Mustafa, Zawadi Mauya, Farid Malik Musa, Dennis Nkane, Crispin Ngushi pamoja na Heritier Makambo. Haji Manara akaandika maneno haya: hakuna mechi nyepesi kwa sasa, lakini tupo tayari kwa bato hii ya saa 1 usiku. Inshallah tutashinda. Hayo ni maneno ambayo aliandika Haji Manara, huku pia akiandika post nyingine ambayo aliposti kikosi cha Yanga na kuandika, wananchi, leo tunahitaji 3 points only, hakuna excuse tena. Tupo nyumbani katika uwanja tuliouzoea na tukiwa kamili bila majeruhi. Wachezaji wetu tunawaamini na tunawajua uwezo wenu. Yes, Prisons ni timu imara, lakini sisi ni timu bora mno katika ligi kuu hii. Nendeni mkawape amani na furaha wananchi, nendeni mkacheza soka lenu bila pressure, but tunahitaji results sahihi jioni ya leo. Ubingwa wetu upo this May, uwezo huo mnao na tunajua mtashinda inshallah. Mwisho wa siku matokeo ni 0-0, huku Yanga wakipoteza pointi 2, lakini pia Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema akipoteza mkwaju wa penalty kwa kupaisha angani. Haji Manara akaja na ujumbe, alhamdulillah, I know pressure ni kubwa sana kwetu, but tunaojua hesabu za ubingwa bado upo mikononi mwetu. Hii ndiyo ligi na sometimes ndio utamu wa karaha zake. Poleni wachezaji, haikuwa riziki yetu kushinda leo, but still mpo juu ya tebo kwa alama nyingi. Naamini mtakaa chini na benchi lenu kuangalia mapungufu yenu, tunawaamini. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara baada ya matokeo ya sare. Kwa upande wako sasa, mbio za ubingwa tuweze kusema kwamba zimesharejea au bado ni vile vile? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.